Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wamekuja bwana na kuanza kudondosha komenti zao baada ya hizi video ambazo Harmonize kaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa anafanyiwa maombi na Pastor Tony. Leo siku ya Jumapili amekwenda kanisani na amefanyiwa maombi na Pastor Tony. Na wamekuja hapa na kuposti kama huyu hapa anasema, huyu si Harmonize huyu, au macho yangu naona makengeza, kabadilisha dini. Yakaja akasema, mbona hata sisi Wakristo tunaendaga kwa mashaka, wanatupigia dua, sio kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba pengine dini yenu inaruhusu, lakini sisi Waislamu haturuhusiwi kwenda kuombewa na mtu asiyekuwa Muislamu au kwenda kwa mganga. So hapo Bwana Konde amebugi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema sidhani kama uko sawa, mbona mheshimiwa rais ama kiongozi yoyote wa serikali anaombewa na kiongozi yoyote wa dini, tena jukwaani kabisa. Sisi wa Tanzania hatuna huo ubaguzi wa kidini kama Mungu ni mmoja. Kwa sababu kwamba hapana, sio Waislamu. Ndio tuna kwamba hapana, sio Waislamu ndo tunaongoza bali kila mwenye imani potofu asiyekuwa na imani juu ya muumba wake ndo huenda kwa waganga. By the way, kuna mtu hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja kuzungumzia mambo ya waganga. Sasa huyu hapa anasema kwamba sio Waislamu ndo tunaongoza kwenda kwa waganga, hapana, bali ni mtu yeyote mwenye imani potofu asiyekuwa na imani juu ya muumba wake ndo huenda kwa mganga, kwa sababu hawa wasanii wakubwa walioko Ulaya na Marekani wote wanamwabudu shetani na wao ni Wakristo kama walivyo Wakristo wengine. Tuachane na hayo wasanii, tuachane na hayo ya wasanii. Kuna huyo Papa, by the way, hapo ameanza kuzungumzia mambo ya kidini zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba Waislamu wengi tunapenda sana kuokoka ila tunatishiwa tukihama. Huyu akaja akasema pia kwamba itakula waraubi shirki tamratun. Anasema ishi na imani yako, Allah kusamehe na atusamehe pia, tuombe mwisho mema, tuombe mwisho mwema. Kauli yako imenitisha sana ise. So huyu hapa anasema Waislamu wengi tunapenda kuokoka ila tunatishiwa tukihama. Huyu akaja akasema labda wewe sio Muislamu na haujazaliwa kwenye dini ya Allah. Anasema kwamba Allah kupe mwisho mwema rafiki yangu. Kwa sababu kwamba ila ukiwa mfupi alafu uvae suti jamani inachekesha. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hapo nani mfupi, Harmonize au Pastor Tony? Kwa sababu kwamba unapoambiwa msanii uwe unaelewa. Huyu akaja akasema badala aende msikitini, du so sad I say. Huyu akaja akasema kwamba anasema this is business. Akasema huyu akaja akasema So huyu hapa amechukulia hii katika uso wa kibiashara. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kakitoka hapo ni shisha na bangi nyie. Anasema kwamba dunia iko lesi sana. Yakaja akasema kwamba kwani maombi ni kubadili dini jamani? Yaani utadhani kuna dini imempeleka mtu, kuna dini inampeleka mtu mbinguni. Yakasema pia kwamba ila huu mwaka bwana unaisha vizuri nyie. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba lengo ni kila msanii lazima aokoke kabla ya mwaka kuisha. Huyu akasema kwamba mwamba kama mwamba, kwa sababu kwamba toba, kwa sababu kwamba kaenda kuomba apate mke bora. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini huo wimbo wa Nyashinski maombi na huo wimbo vinakaa meza moja kwani? Okay. Kwa sababu kwamba jamani wanawake, simuonee huruma huyu mtoto wa watu jamani, maana anatapatapa pakufia. Kwa sababu kwamba huu mwaka umeanza na vibe lakini pia unaisha na vibe. Unaisha na vibe lake, hakuna kupoa. Akasema pia kwamba ingekuwa ni dini inampeleka mtu mbinguni basi wangeenda wengi. Huyu akaja akasema da, hapana sikubali kabisa. Kwa sababu kwamba ila Harmonize, kwa sababu kwamba Kajala is loading. Kwa sababu kwamba usimruhusu pasta akushike kichwani. Siku hizi maombi ni wewe mwenyewe, hauhitaji mtu akuombee. Kwa sababu kwamba maigizo maigizo, dini ni vitu. Kwa sababu kwamba wahuni Huyu akasema kwamba Konde Boy ila Harmonize mambo mengi, kwa sababu kwamba hapo anamtega Kajala ili ajifanye anaenda naye kanisa, ili ajifanye anaenda naye kanisani. So huyu hapa watu wanasema kwamba Harmonize hapo ni anatumia mbinu ya kijeshi, anamtega Kajala Masanja jamaa ili amwaminishe mtoto wa kike kwamba ameokoka na sasa hivi anaendaga kanisani. Akaja akasema kwamba hapa anasema ila Harmonize kwa sababu kwamba ila bangi sio nzuri nyie. Akasema kwamba bora kaka, umetubu dhambi zako zote na umekuwa mpya, hongera sana ise. Kwa sababu kwamba kwisha, kwa sababu kwamba he is so dramatic, kwa sababu kwamba he was never a Muslim from day one. Kwa sababu kwamba Kajala kamwambia aokoke ndo amuoe. Huyu akaja akasema kwamba pumzi zina kuhadaa, usijisahau sana Harmonize. Kwa sababu kwamba wote wamoja, ndo maana twajua hilo. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anahangaika sana ise. Kwa sababu kwamba kuombewa sio kubadilisha dini. Huyu akasema kwamba pastor ubarikiwe sana. Kwa sababu kwamba huyu Andunje naye, kwa sababu kwamba huyu kaenda chachi kuangalia makalio tu. Kwa sababu kwamba anahangaika kweli kweli. Kwa sababu kwamba huenda kamfuata Kajala. Kwa sababu kwamba jamaa anajua kucheza na akili zetu kinyama. Huyu akaja akasema pia kwamba asiporudi sasa huyo Frida anataka jingine. Kwa sababu kwamba kila mtu atamfuata Yesu ni swala la muda tu. Ndugu zangu. So ndo hivyo. Hao ni watu bwana, weza kufunguka vitu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Mwamba kakifanya Tembo. Konde Boy, Bakhresa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.